Tumekuwa tukisikia wakati mwingine tunazungumza kuhusiana na diplomasia ya uchumi, falsafa ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tangu alipoingia madarakani Machi 2021 aliileta. Falsafa ya diplomasia ya uchumi imefanya kazi katika nyanja mbalimbali na matokeo yake yameonekana katika maeneo tofauti tofauti ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Leo tuzungumze kuhusiana na namna ambavyo sekta ya madini nchini Tanzania ilivyofanikiwa kutokana na falsafa ya diplomasia ya uchumi ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameileta. Falsafa ya diplomasia ya uchumi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imeimarisha nafasi ya Tanzania duniani kupitia ushirikiano wa kibiashara, uwekezaji na maendeleo ya kiuchumi. Mheshimiwa Rais Daktari Samia amekuwa mstari wa mbele kutumia mikutano ya kimataifa, ziara za kikazi na majadiliano na viongozi mbalimbali wa kimataifa ili kuvutia wawekezaji kutoka nje na kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi. Kufuatia juhudi hizo, Tanzania imepata ukuaji wa kasi katika sekta ya madini, utalii, kilimo na nishati, huku kukiwa na miradi mipya mingi inayoibuliwa. Kutokana na falsafa ya diplomasia ya uchumi, Dkt. Samia amefanikiwa kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha biashara Afrika Mashariki na kimataifa kwa kuboresha miundombinu ya hiyo diplomasia ya uchumi. Zaidi ya hayo, amejenga misingi imara ya kidemokrasia na utawala bora kupitia falsafa yake ya 4R ambayo inajumuisha maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na kujenga upya. Tanzania imepata sifa kubwa kimataifa kama nchi inayoongoza kwa kuvutia uwekezaji mkubwa katika sekta ya madini, hasa kutokana na makampuni ya madini ya Australia. Mafanikio haya yanatokana na uhusiano mkubwa wa ushirikiano kati ya Tanzania na nchi mbalimbali duniani ikiwemo Australia. Madhubuti ya Rais Samia ambaye ameimarisha diplomasia ya uchumi duniani katika kipindi alichokuwa madarakani. Hivi sasa Tanzania inachangia asilimia 21 ya uwekezaji wote wa sekta ya madini kutoka kwa makampuni ya Australia yanayofanya kazi barani Afrika. Hivi karibuni, Wizara ya Madini ya Tanzania kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ilihudhuria mkutano wa Africa Down Under, yani ADU, uliofanyika nchini Australia. Mkutano wa Africa Down Under ulihudhuriwa na wawakilishi wa makampuni makubwa ya madini kutoka Australia na sehemu nyinginezo duniani, ambapo Tanzania ilipata mikataba ya uwekezaji yenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 10. Hii yote ni matunda ya diplomasia ya uchumi. Mikataba hii inalenga kuongeza miradi mipya katika sekta ya madini, hususan kwa wachimbaji wadogo na wakati, ambayo itakuza ajira, mapato ya serikali na ushiriki wa Tanzania katika uchumi wa madini. Maelfu ya watu walioshiriki mkutano huo walimwagia sifa kemkem Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa juhudi za uwekezaji katika sekta ya madini na kuvutia wawekezaji zaidi kutoka Australia. Kwa mujibu wa Wizara ya Madini ya Tanzania, makampuni ya Chief, Walkabout, Peak Rare Earths, Black Roots Mining and Ecograph yameipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji nchini. Uwekezaji huu sio tu utaleta mtaji, bali pia utachangia utaalamu wa kiufundi, teknolojia mpya ya uchimbaji wa madini na mbinu endelevu za uchimbaji wa madini hapa nchini Tanzania. Watanzania pia watanufaika moja kwa moja na uwekezaji huo kwa kuzingatia matakwa ya maudhui ya ndani, yani local content, ushirikishwaji wa jamii kupitia uwajibikaji wa mashirika ya kijamii CSR, malipo sahihi ya kodi na usambazaji wa bidhaa kwenye migodi. Na kukumbusha, mwaka 2023 sekta ya madini ilichangia asilimia 6.7 katika pato la taifa la Tanzania, na uwekezaji huu unatarajiwa kuongeza zaidi mchango wake katika ukuaji wa uchumi na kuboresha maisha ya watu. Kwa miaka kadhaa ya hivi karibuni, makampuni makubwa ya madini ya Australia kama vile Resolute Mining, Peak Resources na OreCorp yamekuwa yakiongoza kwa uwekezaji nchini kupitia sekta ya madini. Na hiki ndicho kilichotokea au kinachoendelea kutokea baada ya kufanyia kazi falsafa ya diplomasia ya uchumi ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan alikaa akafikiria, akaona inapaswa kufanyika hapa Tanzania, na imefanyika na hatimaye kitu unakisikia kinafanya kazi. Hii ni ripoti ya Bi Mkubwa Tanzania. Karibu tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na X, zamani kama Twitter. Tunapatikana kama Bi Mkubwa Tanzania.